Tuombe. Asante Mungu kwa wema na fadhili zako na kutupa neema ya kutuamsha asubuhi ya leo. Nasi tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu kwa matendo yako makuu ambayo Mungu umetupa. Ile tu kutuamsha asubuhi ya leo kwetu ni muujiza. Asante kwa wema na fadhili zako e Bwana. Kutufikisha tu mahali hapa pia kwetu ni muujiza. Tunakushukuru umetuepusha na vingi vya barabarani. Zaidi Mungu tunakuomba uwepo wako ukapate kuwa pamoja nasi. Utembee nasi e Bwana, ukafunue akili zetu nasi tukapate kuelewa na maandiko sawa na vile ambavyo Mungu ungetamani tuweze kujifunza, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Somo letu ambalo tutakuwa tukitembea nalo leo mpaka siku ya Ijumaa linaitwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tutakuwa tunatembea nalo linaitwa hekima, kwa maana hekima inatusaidia kufanya vitu vingi sana, na kuna wakati mwingine tumefanikiwa kufanya vitu vingi ni kwa sababu ya hekima, ila hatukujua kwamba ni hekima iliyokuwa inatumika kufanikisha kuyafanya mengi ambayo tulikuwa tukifanikisha kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mara baada ya masomo haya tutaweza kujifunza kwa usahihi na tutaweza kuendelea kutenda kwa usahihi, kwa sababu hekima inaambatana na nini? Na matendo. Kwa baada ya masomo haya tutakuja kujifunza zaidi na tutakuwa tunaelewa kama tunatenda au tunafanya, basi tujue ni hekima inayotuongoza kufanya au kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na mara baada ya masomo haya tutajikuta tunaanza kuzingatia kufanya au kusema kwa usahihi sawa na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linaitwa hekima, lakini kichwa cha somo kinasema hekima ya Mungu msaada kwao waaminio. Somo linasema hekima ya Mungu msaada kwao waaminio. Na nikatoa tafsiri ya hekima inayosema kwamba hekima ni uwezo ambao mtu hupewa au anakuwa nao kuweza kufikiri na kutenda kwa usahihi kuhusu mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni uwezo ambao mtu hupewa au anakuwa nao kuweza kufikiri na kutenda kwa usahihi kuhusu jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutenda, kufikiri, kusema ni nini? Ni hekima. Unapofikiri, unaposema, unapotenda, hiyo ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipokuwa nikisoma kitabu cha Yakobo 3:14-15, kitabu cha Yakobo 3:14-15, ule mstari wa 14, Biblia inasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya binadamu na shetani. Anasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo, kwa neema ya Mungu tutakuwa tukitembea wiki nzima tukijifunza kwa juu habari ya hekima ya dunia. Tutakuwa tukiendelea kutazama hekima ya shetani, lakini zaidi tutakaa kwa juu habari ya hekima ya Mungu. Kwa maana hekima ya Mungu ndiyo inayotuwezesha sisi kufanya vitu vyote kwa usahihi. Kwa wiki hii tutakuwa tunakaa kwa juu habari ya hekima ya kimungu. Lakini siku ya leo ambapo tunaweka misingi ya hili somo, tutakuwa tunazungumza hekima ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hekima ya dunia Inakuwa inabeba vitu kama vitatu hivi au viwili. Inakuwa inabeba hekima ya nchi, lakini ndani ya hekima ya nchi kuna hekima za tamaduni zetu ambako tumezaliwa kule vijijini kwetu au kule kwenye makabila yetu. Namna ambavyo makabila yetu yanatenda na namna ambavyo yananena ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo desturi zetu ambazo zinafanyika kule kijijini kwetu au namna ambavyo kule mkoani kwako wanatenda na wananena au wanafikiri na kutenda, zile ni hekima za jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye zile hekima za jamii ambazo tunatoka, kuna namna zinatenda kwa usahihi. Zinatenda kwa usahihi kwa maana ya kwamba ni desturi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wao ni desturi yao kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapokuwa wanaabudu ile miungu yao, wanaabudu kwa usahihi na wanatenda kwa usahihi. Lakini swali la kuuliza, wanapotenda kwa usahihi au wanavyoabudu kwa usahihi ile miungu yao, ni wanaabudu katika hali ya usahihi sawa na mbingu zinavyotaka, sawa na Mungu anavyotaka? Licha ya kwamba wanasema na wanatenda kwa usahihi sawa na ambavyo wao wamezoea kunena au kutenda. Je, wananena na kutenda kwa usahihi sawa na Mungu anavyotaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna hekima ya nchi. Hekima ya nchi imetofautiana baina ya nchi moja na nchi nyingine. Tunatofautiana hekima kutoka kwenye nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine, tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanazungumza lugha hii, hawa wanazungumza lugha hii, hawa wanakula vyakula hivi, hawa wanakula vyakula hivi. Hawa kuna namna ambavyo wanaendesha nchi, mifumo yao ya uendeshaji wa nchi ni tofauti na uendeshaji wa nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 7:22, Matendo ya Mitume 7:22. Musa ilimlazimu ajifunze miaka 40 hekima ya Wamisri ili aweze kuwatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia tangu mwanzo. Kwa sababu ilimlazimu ajifunze hii hekima kwa miaka 40 kwa namna ya kusema, kunena na kutenda sawa na Wamisri wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa tunatakiwa kujifunza hekima, kwa sababu katika hizi hekima ambazo zipo kwenye dunia, zipo hekima ambazo zinamkasirisha Mungu na zipo hekima za dunia ambazo hazimkasirishi Mungu lakini zinatujenga. Musa alijifunza hekima ya Wamisri, lakini si kana namna ya kumkasirisha Mungu kwa namna ambavyo Wamisri wanaenenda, lakini alijifunza tamaduni zao na hekima zao kwa namna ya kutenda na kunena, ili iwe rahisi kwa baadaye kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Duniani tunazo hekima ambazo hizo hekima zinatusaidia kuendesha maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Lakini katika hizo, watumishi wa Mungu, tunatakiwa kuwa makini. Zipo ambazo zinamkasirisha Mungu na zipo ambazo zinamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya hekima ambazo zinamkasirisha Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku tuwapo duniani ni hekima ambazo zinapatikana kwenye jamii zetu za kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoabudu kitu unakuwa unaweka hali ya maneno na matendo. Ukijumlisha maneno na matendo tunazungumza hekima. Unapoweza kunena au kutenda kwa ufasaha, hiyo ni nini? Ni hekima. Kama watumishi wa Mungu unatakiwa kuwa makini. Hata kama kabila lako kuna desturi wanazifanya, unatakiwa kujua, ndiyo, usipozifanya watakuona kwamba unakosea. Bwana Yesu asifiwe. Na watakuona kwamba wewe ni tofauti na wao. Lakini unatakiwa kujua kwamba je, ninapoyatenda hayo niko sahihi mbele za Mungu au niko sahihi mbele zao? Kwa sababu unapokuwa sahihi mbele zao na unakuwa hauko sahihi mbele za Mungu, unajihalalishia uhalifu mbele za Mungu.
Licha kwamba wao watakusema vibaya na wewe unaonekana ni watofauti sawa na wao, lakini ni ya maana sana kuwa tofauti sawa na wao ila uweze kuwa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hekima ya Mungu inakuongoza wewe kutenda kwa usahihi na kusema kwa usahihi katika kila jambo. Sasa hekima ya Mungu inakuongoza katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni msomi kazini kwako, hekima ya kimungu itakuongoza kwenye taaluma yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hekima ya kimungu, hekima ya kimungu itakuongoza kwenye jamii yako, namna ya kuishi na watu. Hekima ya kimungu itakuongoza ni namna gani uweze kuishi na watu, kwa sababu watu wapo aina nyingi, nao watu wengi wana tabia zao mbaya ambazo zinaweza zikakukasirisha, zinaweza zikakufurahisha, lakini hekima ya kimungu itakusaidia wewe kudeal na kila mtu sawa na hulka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bora uonekane kwamba wewe ni wa tofauti na ile jamii yako kule kijijini kwako, lakini ukawa sawa mbele za Mungu, kwa sababu hekima ya Mungu ni zaidi ya hekima za wanadamu. Mahali pengine Mungu amefanya hekima ya wanadamu kuwa ni nini? Upumbavu. Anasema nimeifanya hekima ya dunia hii kuwa upumbavu. Kwa hiyo hekima ya dunia hii si kitu mbele za Mungu. Sasa kuwa makini ninachosema hiki, kwamba unapoipa hekima ya dunia kuwa ndio kipaumbele kutenda vitu vyote, hapo Mungu ndipo anaposema hekima ya dunia hii ni nini? Upumbavu. Lakini ukitazama sasa katika muonekano, unahitaji baadhi ya vitu na hekima zake. Kwa mfano kama taaluma ya udaktari ni hekima, taaluma ya uhasibu na umiliki wa fedha ni hekima. Ila taaluma ya fedha na uhasibu na udaktari tumesema ni hekima nzuri, si ndio? Ila ukizipa kipaumbele kuliko Mungu, Mungu ndipo anaposema huo ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hekima, hata zile hekima nzuri ambazo zinapatikana chini ya jua, hekima nzuri zenye manufaa dhidi yetu zinazopatikana chini ya jua, ukizipa kipaumbele licha ya kwamba ni nzuri, Mungu anasema huo ni upumbavu. Kwa hiyo licha ya kwamba hekima za dunia zipo ambazo ni nzuri, lakini bado tunataka kumpa Mungu kipaumbele kwamba hekima yake ndio ya msingi, hata kama chini ya dunia zipo zingine ambazo ni njema. Hasa sisemi ukasome, kasome ili uweze kupata hekima ya dunia. Ukasome vitabu tofauti ambavyo watumishi wa Mungu wanaandika, ukasome taaluma tofauti za wahasibu, taaluma tofauti za manesi, madaktari, taaluma za mambo ya siasa. Kasome, ni nzuri, lakini usizipe kipaumbele. Ukizipa kipaumbele, Mungu anasema ni upumbavu, hata kama ni nzuri. Usitumie taaluma kuendesha maisha yako. Usitumie hekima ya dunia hata kama ni nzuri kuendesha maisha yako na ukazipa kipaumbele. Mungu anasema ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tutakuwa tukitembea wiki nzima tukijifunza kwa juu habari ya hekima ya dunia. Tutakuwa tukiendelea kutazama hekima ya shetani, lakini zaidi tutakaa kwa juu habari ya hekima ya Mungu. Kwa maana hekima ya Mungu ndiyo inayotuwezesha sisi kufanya vitu vyote kwa usahihi. Hata kama hekima ya dunia inatuongoza kufanya vitu kwa usahihi, lakini hekima ya dunia inakuongoza kufanya vitu kwa usahihi kuelekea upotevuni. Lakini hekima ya Mungu inakuongoza kufanya vitu kwa usahihi kuelekea mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hekima ya Mungu inakupa kiongozi wa hekima. Ukisoma Biblia, kiongozi wa hekima ni Yesu. Na Yesu, Biblia inasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Wala mtu hawezi kwenda kwa Mungu bila kupita kwa nani? Kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye anayejua njia. Na hekima ya kimungu tutaona huku mbele, hekima ya kimungu imebeba taswira yote ya Yesu. Hekima ya kimungu imebeba taswira yote na picha yote ya Yesu. Na ndio Biblia hiyo inasema ya kwamba Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Kwa Yesu akikutangulia kwenye mambo yako yote, utayatenda kwa usahihi. Wewe ukiwa ni mhasibu, Yesu akikutangulia kwenye taaluma yako ya uhasibu, Utatenda mambo ya kihasibu sawa na taaluma ya uhasibu kwa kuongozwa na hekima ya Yesu na kutenda kwa usahihi. Wewe ukiwa ni daktari, Yesu akikutangulia kwenye taaluma yako ya udaktari, atakuongoza kutenda mambo ya udaktari kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu wa kiroho Daktari Dr. Ipiana alikuwa anatushuhudia kwamba kipindi hicho wakati anafanya hizi shughuli za udaktari, anasema Mungu alikuwa anamuongoza kutenda mambo yote kwa usahihi sawa na hekima ya kimungu. Alikuwa anamtegemea Mungu hata kama ndio amesomea udaktari, lakini alikuwa anamtegemea Mungu katika operesheni zake zote za kila siku. Na anapoanza operation, alikuwa anasema kwamba anapokuwa na mgonjwa anamuomba Mungu kabla operation haijaanza, anamuomba Mungu ili operation iende, na anapomaliza anamshukuru Mungu kwa sababu imekwenda. Kwa sababu tafsiri yake ni nini? Kwamba hata kama amesomea udaktari, lakini alikuwa anahitaji taaluma ya Mungu, alikuwa anahitaji hekima ya Mungu imuongoze kwenye taaluma yake. Hicho ndicho tunachokitaka, kwamba hata kama wewe ni mbobevu kwenye mambo fulani na umebobea kwenye hayo mambo, hata kama nchi au dunia inakuhitaji kwa sababu wewe una akili kubwa kwa sababu ya hayo mambo, bado unahitaji hekima ya Mungu ili utende kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye hekima ya dunia kuna vitu unatakiwa kuchambua. Vipo ambavyo vinatenda kwa usahihi lakini si kwa usahihi mbele za Mungu. Vipo ambavyo ukivitenda ni kwa usahihi lakini pia havina chukizo mbele za Mungu. Kama mtumishi wa Mungu uliyeokoka, unatakiwa kujua ni kipi natakiwa kutenda, hata kama kutenda kwake ni kwa usahihi. Je, natakiwa kutenda au sitakiwi kutenda? Moja ya tamaduni zetu ambazo hazitakiwi kabisa kutenda, zipo nyingi, lakini moja ni hii ya kuabudu miungu mingine. Kwa sababu moja ya desturi zetu kule vijijini kwetu, tuna tabia za kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameenda mbali, kwa sababu tu ya njaa zao wanaabudu watu. Mbaya sana. Yaani unamwabudu mtu ili akupe vitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamwabudu mtu kwa usahihi ili akupe, unamsifia hata mahali ambapo pahitaji sifa ili akupe. Sasa hiyo ni mbaya. Hutakiwi kufanya hivyo. Hutakiwi kuabudu miungu mingine, hutakiwi kuabudu watu ili wakupe vitu. Biblia inakutaka utumie hekima za kimungu zikuongoze kutenda vitu kwa usahihi, kumwabudu Mungu kwa usahihi na kufanya vitu vyako kwa usahihi bila kumkasirisha Mungu, lakini pia uweze kupata matokeo chanya sawa na matendo ya kisahihi ambayo unayatenda kwa kutumia maongozi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa ilimlazimu ajifunze miaka 40 hekima ya Wamisri ili aweze kuwatoa wana wa Israeli Misri, kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia tangu mwanzo. Lakini ona, ilimlazimu asome kwa miaka 40 ajifunze hekima ya Wamisri. Watumishi wa Mungu, tusiwe wavivu kusoma. Ndiyo tunasubiri unyakuo, tunasubiri ufufuo, lakini tusiwe wavivu kusoma. Kwa sababu unatakiwa kujifunza vitu vingi. Ndiyo unatakiwa kujifunza biashara, lakini biashara ina hekima yake, si ndio? Unajifunza biashara, biashara ina hekima yake. Huwezi kuanza biashara kikichwa kichwa. Biashara ina nini? Ina hekima yake. Na ndio maana unakuta biashara ile ile mwenzako anapata faida, wewe unapata hasara. Unalipa kodi sawa na yeye, na pengine biashara zenu zimepangana, mmeanza biashara pamoja, yamkini hata mtaji wenu unafanana, ila yeye anapata faida, wewe unapata hasara. Shida ni nini? Shida ni kwamba kuna hekima ya biashara unaijua? Unaijua hekima ya biashara? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli unawataka watoto, Mungu anataka akubarikie watoto. Unaijua hekima ya malezi? Ndio ile unawapata watoto alafu unamwambia tena Mungu namkufuru, kwa nini umenipa hawa? Kwa sababu wamekuwa ni chukizo mbele. Mungu amekupa unachokitaka, lakini unaijua hekima ya malezi?
Umesoma ili upate kazi, ndio kazi umeipata. Unajua hekima ya kuishi na watu kazini? Au ndo yale mshahara ni mzuri lakini kazi unaichukia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila kitu kinahitaji hekima. Isaya 48:17 Biblia inasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye kupata faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Kwa mwanzilishi wa masuala ya kupata faida ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wewe unataka kuanza kufanya biashara, unaijua hekima ya biashara imetoka wapi? Hekima ya biashara imetoka kwa Mungu mwenyewe. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida. Kwa hiyo wewe kupata hasara kwenye biashara yako sio mapenzi ya Mungu, wala Mungu hana shida. Ishu ni kwamba wakati unaanza biashara ulimpeleka Mungu kama mtangulizi kwenye biashara yako ili aweze kukuongoza kwa juu habari ya hekima ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakimbiliaga kufanya biashara lakini hawajui hekima ya biashara. Watu wanakimbilia kufanya biashara lakini hawajui hekima, kwa sababu kuna kitu kinaitwa financial management. Je, unajua namna ya kuimiliki na kuitawala fedha? Kwa sababu utafanya biashara ni kweli na fedha zitakuja, lakini unajua hekima ya kuimiliki fedha? Unaijua hiyo hekima ya kumiliki fedha? Au ndio vile umefanya biashara, pesa zimekuja, lakini unazitumia tu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakula hadi mitaji. Kwa nini? Kwa sababu hawajui hekima ya biashara, hawajui hekima ya biashara. Watu wanafikiri kwamba ukiajiriwa ndio unatakiwa kulipwa mshahara, lakini hata kama ukifungua biashara yako binafsi unatakiwa kujilipa nini? Mshahara. Lakini hautakiwi kutumia pesa zaidi ya mshahara ambao unajilipa kwenye biashara yako. Kwa mfano, kwenye biashara yako unajilipa 100,000, si ndio? Mtu anakuletea kadi ya harusi afu anakamati, anasema kamati lazima 200,000. Na wewe mshahara wako unachukua kwenye biashara yako ni 100,000. Mtu anaenda kuchukua 300,000 kwenye biashara akalipe kamati. Kimtazamo anasema huyu mtu anajua taratibu na kanuni ya misingi ya biashara. Je, ingekuwa ni kazini kwako ungekopa ukalipe harusi? Kwa nini kwenye biashara yako unachukua 300,000, 200,000, 400,000 ukalipe kwenye harusi? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mshahara wako hautaki kutumia zaidi ya mshahara wako, si ndio? Mbona kwenye biashara yako unataka utumie zaidi? Watu wengi wanafikiri ukitaka kufanya biashara unafanya tu, lakini kuna hekima ya biashara. Ndio nikasema kwenye hekima ya biashara unatakiwa kutumia hekima ya kiungu ikuongoze kufanya biashara ili ufanye biashara kwa usahihi. Lakini pia unatakiwa kusoma elimu ya fedha. Sio lazima ukasome degree, lakini kaa chini ujifunze misingi na kanuni na taratibu za kuitawala fedha. Watu wengi wanafanya biashara lakini wanatawaliwa na fedha. Yeye amezoea kula zake dagaa kila siku. Siku amepata 10,000 fedha, anamwambia Mungu, wewe hivi hujisikia atakula nyama? Afu naye anakubaliana na fedha, anasema ila kweli sijala nyama muda mrefu. Sasa hajioneaje hata huruma kwamba ngoja basi nichukue robo, anachukua kilo nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukipata fedha haina maana ya kwamba matumizi yako yawe sawa na kipato ulichokipata. Unaweza kuendelea kutumia taratibu tu kama vile ambavyo umezoeaga kutumiaga, lakini usitumie sawa na vile ambavyo umekipata. Umezoea kutumia 100,000 kwa siku, umezoea kutumia shilingi 10,000 kwa siku. Siku umepata laki, unataka matumizi yako yawe shilingi 70,000. Kwa nini usitumie kila siku shilingi 10,000 ile ile ili shilingi 90,000 iwe salama? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikasema kuna elimu ya utawala wa fedha ambayo itakuongoza kusema na kutenda sawa na elimu ya fedha, hiyo itakusaidia. Lakini kikubwa zaidi tumesema kwamba Biblia kwenye kitabu ya Isaya 48:17 sema mimi ni Mungu, Bwana Mungu wako nikufundishaye kupata faida. Watu wengi wamekwenda kufanya biashara lakini hawana elimu ya biashara, lakini pia hawana elimu ya utawala Wa fedha. Hata pesa wanazipata kwenye biashara wanashindwa kuzitawala, ila wanajikuta wamepata fedha, lakini fedha zinawatawala. Kwa nini? Kwa sababu hii elimu ya utawala wa fedha na biashara hawana, hii hekima kwao haipo. Kwa ni vizuri watoto wa Mungu tukajifundisha hekima katika maeneo yote. Lakini mkufunzi mkubwa wa masuala ya hekima, licha ya kwamba hekima za dunia zipo na hekima za kishetani zipo, lakini mkufunzi wa masuala ya hekima ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wewe kufika hapa leo kanisani ni hekima za kimungu zimefanya nini? Zimekuongoza. Ile alamu ambayo wewe uliiweka saa 11 ikuamshe, ingeamua tu ikuamshe saa 11 jioni. Je, kutokea unaweka alamu ya saa 11 asubuhi, bahati mbaya umekosea, umeiseti na kuamsha jioni, na asubuhi ulipitiliza hata ukuamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bado tu ni Mungu alikuonea huruma kwamba huyu mtu anataka kuamka saa 11. Hiyo ndio hekima yake inamuongoza kwamba amke saa 11 awai ibadani. Mungu akakusaidia hata ukatega alamu kwa usahihi kuamsha saa 10 na wengine amtegagi alamu, mnaamshwa na wale kunguru wakianza kulia saa 11, si ndio? Mungu anaweza akawanyamazisha. Shaka tu saa 12 hii hapa au saa 1 hii hapa. Hata kunguru hapigi kelele hiyo siku. Kwa hiyo licha ya kwamba sisi tunapanga kwa hekima zetu, lakini Mungu anatusaidia kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee hekima yako, unatakiwa kuitegemea hekima ya kimungu ikusaidie katika maongozi yako yote, kwa sababu hekima inatusaidia kunena au kusema na kutenda kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Yale yote ambayo tumeyapanga kuyafanya na kuyatenda siku ya leo, hekima ya kimungu ituongoze kunena na kutenda kwa usahihi. Tunapotawanyika kwenda kwenye biashara zetu, tukatende kwa usahihi na tukaenende kwa usahihi. Tunapokwenda kazini kwetu, tukatende hayo ya taaluma yetu kwa usahihi. Kuna watu ambao wako online wanatusikiliza, utaungana na sisi maombi haya. Mungu akusaidie kutenda kwa usahihi siku ya leo na kusema na kuwaza kwa usahihi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha tu mkono wako 11. Sema, Mungu Baba, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno ambalo umetupa asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana, hekima inatuongoza kusema na kutenda kwa usahihi. Lakini Mungu, ninakuomba matendo yangu yote ya siku ya leo yakaongozwe na kutendwa kwa usahihi, kwa hekima itokayo kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wala nguvu za giza zisinishinde, zisinishinde, wala zisiniongoze kutenda sawa na nguvu ya dunia. Lakini Bwana, hekima yako ikaniongoze kutenda kwenye biashara yangu. Ninakuomba Bwana, ukanionekanie, nikatende kwa usahihi. E Bwana, ukanionekanie, maana wasema wewe ni Mungu utufundishaye kupata faida. Kwa hiyo Bwana, wewe ni mwanzilishi wa biashara. Ninaikabidhi biashara yangu mikononi mwako, nikaitende kwa hekima ya biashara ulio nayo, nikapate faida wala si hasara. Kule kazini kwangu nikatende kwa usahihi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakiri ya kwamba hakuna chochote ambacho tunaweza tukafanya tukafanikiwa kwa mapenzi yetu, ila wewe Bwana ukiingilia kati ndio twaweza kufanya na kutenda kwa usahihi. Tunakuomba asubuhi ya leo, e Bwana, ukapate kuwa pamoja nasi kila kitu ambacho tunakwenda kukitenda asubuhi ya leo, ukatuongoze sawa na matendo yako, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo tunakabidhi kazi zetu zote mikononi mwako, e Bwana, tunazikabidhi mikononi mwako kazi zetu mikononi mwako, taaluma za uhasibu, taaluma za utabibu, taaluma za biashara, taaluma za ualimu, kila aina ya taaluma tunaikabidhi mikononi mwako, ukatusaidie kutenda kwa usahihi sawa na hekima ya mapenzi yako, kwa damu ya Yesu Kristo, Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai, tukanene na kutenda kwa ufasaha kwa damu ya Yesu Kristo, ili Mungu tuweze kupata faida katika kila matendo ambayo tunakwenda kuyatenda siku ya leo ya Jumatatu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, wewe ni Mungu utufundishaye kupata faida, wala si mpango wako kwamba tupate hasara. Nasi Mungu tumekuja kwako, tumekukimbilia wewe ili kusudi tusiaibike. Nasi Mungu tuna hakika ya kwamba tumekukimbilia wewe, hatuwezi kuaibika. Tunaikabidhi wiki hii mikononi mwako. Leo ni siku ya kwanza ya juma, tunaikabidhi wiki mikononi mwako. Uitakase kwa damu ya Yesu Kristo, uitakase kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, uitakase. Tunakataa roho za ajali, tunakataa roho za malipizi na visasi, tunakataa roho za magonjwa, tunakataa roho za mauti kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai. E Bwana, ututangulie, ututangulie siku ya leo ya Jumatatu. Na tazama, leo ni alfa ya wiki hii na omega wa wiki hii ni siku ya Jumapili. Tunakuomba Bwana ututangulie kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna tunachokijua wala hakuna tunachoweza kutenda kama wewe Bwana ukituacha. E Mungu, tunakuomba utuongoze, utuongoze kwa hekima yako, utuongoze kwa uwezo wako, utuongoze kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Neema yako ikapate kuwa pamoja nasi, utuongoze kazini kwetu, utuongoze kwenye biashara zetu. Tunakataa roho za hasara siku ya leo ya siku ya Jumatatu, tunakataa roho za hasara katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho za hasara kwenye biashara zetu. Tunahitaji hekima yako ya kupata faida katika jina la Yesu. Tunahitaji hekima yako siku ya Jumatatu kwenye biashara zetu. Tunahitaji hekima yako Jumanne, tunahitaji hekima yako Jumatano, tunahitaji hekima yako Alhamisi, tunahitaji hekima yako Ijumaa, tunahitaji hekima yako Jumamosi, tunahitaji hekima yako Jumapili. Rapashete hande rebosha taya karabashete ya mahande. Tunahitaji hekima yako e Bwana, ikatuongoze wiki hii kazini kwetu, kule kazini kwetu tunahitaji hekima yako e Bwana, maana we Mungu umesema ya kwamba utatuthibitisha katika haki na utatutenga mbali na kuonewa. E Mungu, kazini kwetu tunakataa roho za kuonewa, kwenye biashara zetu tunakataa roho za kuonewa, kwenye nchi yetu, kwenye jamii zetu tunakataa roho za kuonewa. E Bwana, ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikatusaidie kutenda mambo yote kwa usahihi kwa yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kila lililo jema likapate kuwa sehemu yetu, kila lililo la usahihi likapate kuwa sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana, utusaidie kwa wiki hii, wiki ambayo kwetu ni alfa. E Mungu, utusaidie siku ya leo tumeanza, lakini Mungu ukatupe nguvu ya kumaliza. E Bwana, ukatupe nguvu ya kumaliza, maana si wote waliokuwa na nguvu ya kuanza wakawa na nguvu ya kumaliza. Lakini Mungu tunakuomba kutokea hapa ushirika wa Moravian Mabibo tukapata kuwa na nguvu ya kumaliza kama ulivyotupa nguvu ya kuanza katika jina la Yesu Kristo. Ule upako wa Omega ukapate kuwa juu yetu, ule upako wa Omega ukapate kuwa juu yetu. Ndugu zetu ambao wanatutazama, ukawape hekima kwa jina la Yesu mahali popote ambapo wapo nchini Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Achilia hiyo hekima kwa Watanzania wote ambao wanatutazama online. Achilia hiyo hekima e Bwana kwenye taaluma zao, achilia hiyo hekima kwenye biashara zao, achilia hiyo hekima kwenye malezi na ndoa zao katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine tu wamekosa hekima kwenye ndoa zao, na ndio maana ndoa zao zina changamoto. Ninatamka hekima kwa damu ya Yesu Kristo, hekima ya kimungu ikapate kukaa kwenye hizo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Hekima ya kimungu ikakae kwenye hizo ndoa, ikakae kwenye hiyo ndoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hekima ya kimungu ikakae kwenye hiyo ndoa, ikakae kwenye hiyo biashara. Hekima ya kimungu ikakae kwenye hiyo kazi yako kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na Mungu atufundishaye kupata faida Faida kwenye biashara yako, akakupe faida kazini kwako, kwa damu ya mwana kondoo. Riposhete hande reboshataya rapasekete ya mahande roposhekete ya baya rikoshete ya mahande karabashete riko na mahande roboshetaya. Tunatamka hekima kwenye hiyo ndoa, tunatamka hekima ya kimungu kwenye hiyo biashara, tunatamka hekima ya kimungu kwenye hiyo taasisi, tunatamka hekima ya kimungu kwenye hiyo kampuni yako, ikapate faida, ikapate faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.